Naam, hii ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao umekutanisha miamba Al Ahly ya kule nchini Misri na namna gani ambavyo Young Africa wameweza kutetea mchezo wao wa mwisho. Mambo yamekuwa sio mambo kwa mchezo wao wa mwisho kabisa kwa kichapo cha goli moja inayorudisha nyumbani hapa Tanzania. Tulikuwa na mashabiki hapa katika makao makuu ya Young Africa, huku Jangwani walikuwa wanautazama kwa uzuri kabisa mchezo huu kupitia big screen ambayo wameiweka hapa makao makuu ya Young Africa. Namna gani ambavyo wameridhishwa, wamekiona kipi, matumaini ni yapi katika hatua ya robo fainali wakiwa wanamaliza kundi kwa nafasi ya pili. Nipo na binti mrembo akiwa na Pacome Zouzoua. Martina. Bana, Pacome haijaisha.
Bado haijaisha, naishi mpaka ishi.
Haishi?
Mpaka ishi.
Walisema leo likiisha jambo Pacome anaondoka kichwani. Ataondoka au umependa wewe?
Anaondoka anaenda wapi? Kuondoka kwa Pacome kichwani kwangu ni mpaka labda aondoke kabisa Yanga.
Labda Pacome
aondoke Yanga.
Tutaendelea kuziona hizi brichi.
Ndio maana nimekuambia aishi mpaka ishi.
Sawa bwana, dakika 90 zimekamilika hapa. Matumaini yangu umeuangalia kwa uzuri kabisa huu mchezo. Namna gani ambavyo umefurahishwa na kikosi chako, mchezo umeuonaje? Tuanzie hapo kwanza.
Nimefurahi kwa sababu kikosi kimecheza vizuri na kimepambana sana, hata kupatikana kwa hilo goli tu wenyewe wamebahatisha, lakini mziki wameuona, nadhani kutoka hapo aenda kulala na viatu.
Ah, wamebahatisha.
Wamebahatisha. Wewe hujaangalia mpira hapa?
Nimeangalia.
Wamebahatisha. Yaani kutoka hapo aenda kulala na viatu.
Kwa ile goli kumbe walibahatisha tu.
La kuotea tu, bahati mbaya tumejisahau kidogo tu.
Kwa nini mlijipangaje?
Alijanoga.
Nyinyi mlijipangaje?
Kujipanga kwetu sisi matokeo yetu tulikuwa tumejipanga kufungwa, iwe tutoke sare, iwe tumewashinda, sisi tuna shida mradi tumeingia robo.
Nyinyi kumbe mlikuwa mnakamilisha ratiba.
Tulikuwa tunakamilisha ratiba, kule tumeenda kupiga picha tu. Kutalii.
Kwa kasi hii ambayo mmeiona kwa Al Ahly na ndo watu ambao mnaenda nao robo finali, pengine mkakutana tena vipi, unasemaje?
Tutakutana nao sasa, kwani tutaenda kuwawashia moto. Hapa tumeonyesha kidogo, tumeonyesha raza ya Yanga Afrika.
Bashasha na furaha kubwa ya wananchi kutinga hatua ya robo fainali bado ipo nyusoni mwenu. Tumesikia kauli za rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, amesema kwamba matumaini ya fainali anamuona Al Ahly, lakini pia anamuona Mamelodi kutokea South Africa. Namna gani nyinyi sasa hivi mnajitazama? Pengine mnaweza mkatengua kauli hii, mnajiona na nyinyi, ama ni kweli kwa kasi hii mnaona pengine msimu huu ukawa si bahati yenu?
Hamkumuelewa, yani alikuwa anamaanisha tutakutana nao fainali.
Yani Al Ahly?
Al Ahly, Mamelodi, yani wote tutakutana nao. Na kitapigwa.
Fainali ya watu wawili.
Sawa. Lakini kabla ya kwenda fainali tutakutana nao tu. Kila mmoja atakubali kushindwa.
Pacome aliondoka na pointi nyingi sana mchezo wa mwisho dhidi ya CR Belouizdad. Nani amekuwa man of the match kwa upande wako mchezo huu?
Mimi nitakwambia tu Pacome na Diarra basi.
Wewe unamuona Pacome na Diarra?
Sana. Sina sijaona mimi nikiona mwenye nywele nyeupe tu namuona man of the match.
Kwa nini Diarra tena?
Ana nywele nyeupe.
Umeona bridge tu.
Ni bleach, yani mwenye nywele nyeupe ndo namuona yani.
Sawa, na hapa ni Pacome Day. Bado tunaendelea kuyazungumza ile yote ya kimichezo.